Mimi nataka niende kwa mzee hapa tumwambie atugawie mali zetu ili nikaanze maisha yangu.
Hmm? Kaanze maisha yako wapi?
Ah, nitajua mimi nikishapata mali mimi nitajua naanzaje.
Lakini kwa nini tusingepambania hapa hapa?
Hapana, tutakaa kwa baba hadi lini na mali zipo zile? Wewe unataka mpaka baba aje afariki tuanze kugombania mali? Mimi ndo maana nataka mali yangu niende nikaitumie katika ujana wangu huu.
Lakini ungesubiri kwanza. Tunapambania hapa hapa
Hapana, nisubiri nini? Umri ushafika, umri wenyewe ndio kula bata ndio huu. Kula ujana.
Lakini hapana bwana, ungesubiri kwanza.
Mimi naenda kwa Hapana, mimi naenda kwa mzee.
Kwa sasa ukishaenda inakuwaje sasa?
Ah, itajua tutajua huko mbele ya safari.
Kwa hiyo utachukua cha kwako, ukishaondoka ndio basi tena.
Vyovyote vile.
Kwa hiyo vitakavyobaki itakuwa vya kwangu.
Sijui. Odi.
Karibu. Karibu, karibu kijana wangu. Karibuni, karibuni.
Asante, asante. Oh baba.
Maujambo.
Sijambo.
Kama baba.
Maujambo. Mbona mpendeza hivi? Eh? Vijana, napendeza sana vijana wangu. Eh? Mnakula mnashiba, mna pesa nyingi. Safi sana.
Ndio.
Ndio mzee.
Mmependeza sana.
Sasa mzee, mimi naona wewe umri wako umeenda.
Eh. Ndio.
Alafu mimi nahofia baadaye ukija ukikata moto tusije tukaanza kugombana na blaza.
Kwa nini unawaza haya mawazo hayo kijana wangu?
Hapana baba, mimi nataka unigawie sehemu ya mali yangu inayoniangukia niende.
Eh? Eh. Sasa wewe umegana Mungu wangu mimi.
Ah, wewe umri ushaenda, yaani kwa namna moja ama nyingine huna muda, huna mwendo.
Eh.
Kwa hiyo mimi nataka unigawie mali yangu niende nikafanye maisha yangu.
Eh. Ile umeshaana na kaka yako, umeongea na kaka yako.
Mimi nimeongea naye nimemwambia sahihi kwangu mimi ni sahihi.
Hayo maamuzi yako sahihi? Kwako ni sahihi.
Kwa hiyo naomba unipatie mali yangu mimi nijikatae.
Eti umeongea naye mdogo wangu?
Nimeongea naye, nimejaribu kumshauri lakini amesema kwamba ukishampatia hiyo ndio basi tena, ukimshampatia cha kwake kinachobaki itakuwa cha kwangu.
Eh. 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 Serious?
Eh.
Mika serious?
Ndiyo mimi nahitaji.
Umeamua hivyo kijana wangu?
Ndiyo mimi nahitaji.
Mali yote unataka umwachie kaka yako wewe uondoke na mali kidogo.
Mimi nipatie nusu na yeye nusu abaki nayo.
Nusu yako uondoke.
Kila mtu afanye maisha yake.
Kweli?
Kweli.
Unasemaje Isaka, tumpatie?
Sawa, sawa, tumpe tu.
Tumpatie?
Kwa kuwa ameshaamua, tumpe.
Tumpe tuweke. Eh, tumpe tusimfanye kinyongo. Haya kijana wangu. Milioni 30 nakupa.
Sawa baba.
Milioni 30.
Sawa baba.
Sasa kijana wangu.
Sawa.
Mika, milioni 30 nakupatia.
Sawa baba.
Uifanyie kazi vizuri.
Sawa.
Haya, hii hapa.
Asante.
Haya, safari njema. Haya, Mungu akutangulie.
Haya, kwa heri. Haya, kwa heri.
Haya.
Kaka, kwa heri, tutaonana mbele ya safari.
Haya, Mungu akutangulie. Haya.
Ah, mambo si ndo haya sasa. Eti wanasema fedha na mali ni mali ya Bwana. Sasa hizi si fedha zangu hizi, mali yangu hii. Zote hizi za kwangu. Ngoja nikale bati.
Habari.
Safi vipi?
Fresh. Kama kawa.
Vipi hapa?
Naona mgeni maeneo haya.
Mimi mgeni hapa. Tajiri, toto, lenye hela.
Sasa mimi ni profesa maeneo haya hapa.
Ndio.
Nasimamia mitaa huku na kule. Sana kuona wewe uko baba hivi, niko na mtu tofauti kidogo.
Kwa sababu nina hela, muonekano wa hela.
Hizi umeokota?
Nimeokota wapi hii mali yangu hii?
Sasa nimekumbuka, wewe unaonekana bado hujajua jiji wewe.
Sawa, yaani kama ulikuwepo kwenye mawazo yangu, yaani huko huko unapotaka unipeleka ndio nahitaji.
Subiri kwanza niongee. Mimi ndo mwenyeji, tulia.
Sawa.
Sasa hapa kuna baba, umeona hapa tukienda?
Ndio.
Kuna warembo.
Hebu unachelewa, hebu ongoza safari, ongoza.
Tulia kwanza. Andaa hela kwanza. Panga hela vizuri kwanza.
Hela ipo, hela ipo. Wewe unataka nini? Hela ipo.
Toa nyingine, ongeza nyingine hapa.
Hela. Wewe twende, tunachelewea wapi? Tondoke.
Ila twende. Ila nimeshaambia wewe ulikuwa unajimaliza tu.
Yaani warembo, warembo, warembo.
Nishapanga. Unasema nakupenda, nakupenda. Pale pale.
Bia si zipo?
Zipo za kutosha.
Sawa.
Subiri, kuna gari inapita tu kwanza.
Ah, mimi mwenyewe nimetoka mjini wewe, vipi unanionaje?
Angalia kwanza kama unaona warembo wale.
Ah, kweli hebu twende twende.
Unaona mmoja amekuchekea ameshakuelewa.
Twende twende twende.
Wewe ndio umaliza tu pale.
Hebu muite mhudumu kwanza, muite mhudumu.
Hudumu.
Hebu wape bia moja moja hapo kwanza. Ah, kumi kumi, kumi kumi.
Soda gani hapo? Ivan suka wewe mtoto, bado mdogo. Ivan miaka 13.
Hebu kwanza ngoja kwanza, ngoja kwanza niwape na hela kidogo.
Mhudumu kiti nitakufukuza. DJ, DJ, DJ.
Ongeza, ongeza mrembo, ongeza.
Unatuangusha.
Ruka magoma wewe, ruka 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 huko. Hela nayo. Hebu wewe muuzaji, hebu chukua kabisa kitita chako hicho hapo.
Wape wadada hao. Wape kwa ajili yako. Mhudumu anacheza jamani. DJ kidogo, ongeza kidogo, ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Hebu na wewe shika hii hapa bwana.
Nimemwona asiyebadilika, Yesu
Simama kwanza. Wale walipo umeona wako wapi kwanza?
Kwani wameenda wapi?
Tuliza akili kwanza, wako wapi?
Wewe si ndio umenileta hapa, unawafahamu? Wao wamekula pesa zangu, wamemaliza, wameondoka.
Hamna. Sasa wewe unaojiongeza jitambui.
Sasa kwa wamesubiri hela zangu zimeisha ndio wanaondoka.
Toa kidogo kidogo. Wale kule. Ila subiri kidogo, ngoja niwafuate. Mimi hapo nyuma nitarudi sawa. Hii baki nayo nauli au maji ya kunywa muda kurudi.
Ah, kimbilia, hebu chukua bodaboda wapate chapu, wameondoka na hela zangu zote.
Ngoja nikachukue document. Mimi na miguu, mimi na miguu na miguu.
Sasa wote wamenikimbia. Nimetumia pesa zangu zote, wamemaliza, wameondoka. Na njaa ishakuwa kali. Alafu nipo kwenye mji wa ugeni. Sasa nitafanyaje? Sasa nitafanyaje? Na nimeshamaliza pesa. Ngoja nitafute kazi. Maana bila hivyo nitakufa njaa mjini hapa. Kaka vipi?
Ah, fresh. Mambo yanaendaje?
Kaka,
Ndio.
mi bwana ni mgeni kwenye nchi.
Nakuona.
Nilikuwa naomba kazi, kama utapata kazi yoyote nanipa mimi nifanye angalau nipate hata chakula.
Sasa wewe una elimu gani? Unataka kazi gani?
Mimi sina elimu yoyote, kazi yoyote ile mimi nitafanya.
Sasa kama hauna elimu, watu wana madigrii huko, wana ma PhD. Wewe unasema unataka kazi na hauna elimu?
Mimi kazi yoyote nitafanya, hata kuchimba mitaro nitachimba, ili mradi nipate hata chakula.
Sawa, nimekumbuka. Kwangu nina nguruwe.
Sawa.
Nitakupa kazi ya kulisha nguruwe. Si utaweza?
Sawa. Ndiyo naweza.
Kwanza sio utaweza, utaweza tu maana hauna elimu yote. Sasa unategemea nini?
Ndiyo naweza.
Ah, twende.
Sawa.
Twende. Nguruwe hawa hakikisha unalisha washibe, na baadaye baada ya kuwalisha takuja kuwauliza wameshiba.
Sawa. Sawa.
Sasa wale wao walalamika hawajashiba.
Sawa. Sawa. Bosi, tayari nimeshawalisha.
Ndiyo. Tayari wameshiba kweli?
Tayari. Ndiyo.
Mbona naona huyu nguruwe bado
Tayari ameshiba hadi amekaa hapo pembeni mwenyewe.
Ah, tayari.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Sasa
Nilikuwa naomba hata chakula basi.
chakula si sasa nguruwe si unakula pamoja na nguruwe? Eh, oh, chakula utegemee kipi? Wewe si unaona nguruwe anakula? Na wewe kula.
Ndo maisha. Sasa nyumbani kwa baba yangu kuna wafanyakazi wanakula na kusaza. Nitatoka mahali hapa, nitakwenda kwa baba, nitamwambia nimekosa juu mbinguni, nimemkosea na yeye anisamehe, anifanye niwe mmoja wa wajakazi wake, maana sistahili kuitwa mwanaye tena. Ngoja niende nyumbani kwa baba.
Yule sio Mika amerudi yule. Hebu kama sio Mika yule amerudi. Kijana, karibu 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 karibu. Pole sana, pole sana, pole sana. Pole sana.
Asante, asante
Sasa mbadilisheni nguo, mbadilisheni nguo nyingine, mbadilisheni afu mlete ndani.
baba, nimekukosea sana, sistahili kuitwa mwanao.
Karibu sana, karibu sana. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Mbadilisheni nguo, mbadilisheni nguo, mbadilisheni nguo, mbadilisheni nguo, mbadilisheni nguo. Mbadilisheni nguo. Karibu mwanangu, karibu, karibu.
Asante baba,
Karibu sana. Karibu, usiwe na wasiwasi.
asante baba, nimekukosea sana, nimekukosea na Mungu juu mbinguni. Naomba unisamehe. Kweli nimetoka huko, dunia imenifunza, nimetapanya mali, sikustahili kuitwa mwanao tena. Nilitaka tu nije, maana njaa imenikimbiza huko nilipokuwa.
Sasa.
Nikakumbuka kwa baba yangu kuna wajakazi wanakula na kusaza. Mimi nilikuwa nakula maganda ya nguruwe, nikaona nirudi kukuomba msamaha.
Pole sana. Pole sana. Kama umemwomba Baba yako wa mbinguni akishakusamehe, mimi ni nani? Pole sana Mika.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kuwa huru. Karibu sana, karibu sana. Sasa chinja ile ng'ombe kubwa kubwa, fanya sherehe. Fanya sherehe, fanya sherehe, fanya sherehe. Chinja chinja ng'ombe, fanya sherehe, tufanyie sherehe Mika.
Sherehe. Sherehe, sherehe. Ah, da. Nyumbani kuna nini? Mbona watu wamechangamka sana? Nyumbani kuna nini? Nyumbani kuna nini? Hebu nyumbani kuna nini?
Mtoto wako amerudi.
Amerudi.
Ndio amerudi.
Salienda moja kwa moja, lakini
Ah, sasa ndio amerudi hapa si kwao.
amekuja kufanya nini sasa?
Ndio karudi. Yaani amerudi na ndio amepokelewa hapa.
Ah. Na mzee amepokea.
Ndio sherehe yote. Ndio sherehe yote hii unaona. Si unajua alikuwa amepotea sasa amerudi.
Ah, huyu dingi huyu.
Ndio karudi. Ndio tunasherehekea, ndio tunasherehekea wote.
Yaani mimi hajawahi hata kunifanyia sherehe hata siku moja yani.
Wewe unaenda labda kaongee naye msikilize.
I say. Haya.
Mume wangu anaweza badilika.
Baba, asante.
Karibu kijana wangu.
Imekuwaje tena?
Kijana wangu furahi. Mwana kondoo aliyopotea amerudi akiwa mzima.
Lakini silimpa mali zake zote.
Ni jambo la heri sana.
Lakini silimpa mali zake zote.
Ni kweli, ni kweli. Ila karudi nyumbani inabidi umsamehe.
Imekuwaje sasa? Vyote ambavyo vilikuwa nyumbani vilikuwa ni vya kwangu.
Hivi vyote vilivyoko hapa ni vya kwako, ni mali yako wewe.
Sasa kwa nini yani mimi hujawahi hata kunichinjia hata mara moja?
Sasa hizi mali zote utakazoamua chinja, utakayotaka hii yote ni mali yako wewe, iko chini yako wewe kijana wangu, sio na wasiwasi.
Sasa mbona mimi hujawahi hata siku moja?
Utafanyia sherehe kubwa kijana wangu, sio na wasiwasi, hapa ni kwako. Huyu ni mdogo wetu, lazima tumkaribishe kwa furaha. Alikuwa amepotea karudi akiwa mzima.
Kweli eh?
Tu inabidi tushekee, tucheke kijana wangu, tuchekee.
Basi sawa.
Mungu ni mwema.
Ah, sawa.